Leta hapa kuwapa Chama cha Mapinduzi kama shukrani yetu kwa chama chetu kwa kazi ya heshima mnayoifanya kwenye nchi. Hatupangiwi na mimi sipangiwi. Zamu hii nimeamua kuwapa Chama cha Mapinduzi kwa riaka yake. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tunawapa Chama cha Mapinduzi gari hii. Nisikilize. Tunawapa Chama cha Mapinduzi gari hii iwasaidie kwenda duniani kusimamia utekelezaji wa ilani. Kilichoshinda na kuongoza serikali ni Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wake ni rais wa nchi hii, na chama hicho kimefanya mambo makubwa sana katika nchi hii ambayo hayajawahi kufanyika katika muda mwingine wote. Ni kazi yenu kusema. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawakabidhi wasaidie na iwarahisishie kufanya kazi hizo zote wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho, huko nje wanachama wenzangu mnisikilize vizuri, nisikilize na najua mtapiga makofi. Huko nje vyama vya upinzani vinavyojiita vyama vya upinzani vimeshakufa vifo vya kawaida. Vimekufa vifo vya kawaida kwa nini? Kwa sababu yupo mtu ambaye miaka mitatu iliyopita kwa ridhaa yenu wenyewe, kwa kupenda kwenu wenyewe, mlienda kwenye masanduku ya kura mkamchagua. Mambo anayofanya kwa miaka mitatu ni muujiza ungefanyika kwa miaka 50.
Na tutamchagua tena. Kura zote ni za kwake 20.
Kwa hiyo upinzani umeisha. Tatizo lililobaki, mwenyekiti, wataniuliza mwenyekiti, na wewe utaniuliza kwa nini unayasema hapa hadharani mambo ya majungu na fitina kwa CCM. Nitakuambia ni kwa sababu hayo majungu na fitina hawayafanyi kwenye vikao, wanafanya hadharani na ninawajibu hadharani. Muache majungu na fitina, msiende mkawaige wale watu wa mataifa ambao mnawajua wameshindwa kufanya lolote, kazi yao wanabaya usiku na mchana. Focus kwenye kazi yenu ambayo ni ya kuhakikisha serikali inafanya wajibu wenu. Msiame kwenye mstari wa kawaida na mkawaiga wale ambao walishindwa kuanzia mwanzo. Tekelezeni majukumu ambayo kwayo mliombea serikali dhamana. Mkifanya hivyo kamwe, mtakapofanya hivyo kamwe, kamwe hayupo mtu wa kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Huko nje vyama vya upinzani vinavyojiita vyama vya upinzani vimeshakufa vifo vya kawaida. Vimekufa vifo vya kawaida kwa nini? Kwa sababu yupo mtu ambaye miaka mitatu iliyopita kwa ridhaa yenu wenyewe, kwa kupenda kwenu wenyewe, mlienda kwenye masanduku ya kura mkamchagua. Mambo anayofanya kwa miaka mitatu ni muujiza ungefanyika kwa miaka 50.
Sisi tunaahidi kama alivyokwisha kusema.
Ndio bana. Au alinichangia bana.
Oh, tunakushukuru sana.
Bwana, shupavu sana huyo. Munisi yuko vizuri.
Piga vigelegele kwa Munisi.
Asubuhi, kwa sababu mwaka huu tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Tunataka ushindi, tena ushindi usiokuwa na kipimo, ushindi wa uhakika. Ili tushinde lazima tushikamane, tuonyeshe kwamba sisi ni wamoja, na kwa jambo hili ambalo limejionyesha hapa ni alama ya kutosha kwamba sisi tu wamoja. Tusigawanyike. Hai ijenge ijengeke, iwe Hai mpya, mambo mapya kama haya ambayo tunayaona hapa. Mkuu wa wilaya ameonyesha kwa dhati na kwa moyo wa kutosha. Tumuunge mkono, tuache mambo ya ovyo.
Kufanya kazi ya chama, sio kazi binafsi. Wakati mwenyekiti akielekea mashariki, katibu anaelekea magharibi, kwa maana ya kwamba matumizi sahihi ya mali za chama yazingatiwe, na hilo litatusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Utunzaji wake lazima tuzingatie. Leo tumekabidhiwa gari nzuri, inawaka wanasema kwa kiki moja, inatembea. Tuache utaratibu wa kuungaunga matengenezo ya gari, tutunze, tufanye matengenezo ya uhakika.
Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya, katibu wa mkoa pamoja na viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Na mimi pia kama alivyozungumza mkurugenzi wa halmashauri, pia nimemsindikiza Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni kamisa kwa ajili sisi ni wasindikizaji.
Karibu mama.
Nashukuru sana.